hiyo. Umeelewa eh? Kishamaliza hapo, unachokifanya unapima bega lako. Je, lipo 14? Lazima upate bega 15 pamoja na kushonea. Unajikuta sasa bega limezidi kidogo. Kwa hiyo kuna njia mbili. Unaweza ukaliacha hivyo hivyo ukashona baadaye, wakati unakuja kabla hujaweka mikono ukahakikisha bega lako kama lipo. Lakini kama unajiamini kama mimi, unachotakiwa kufanya, kama unajiamini kama mimi, unachotakiwa kufanya, unaona kabisa 14 hii hapo, unatoa nusu hapa. Kwa hiyo unatoa nusu hapa. Huyu ni mtu anayejiamini kama mimi. Kwa hiyo njia nzuri ambayo huwa tunawashauri ni njia ambayo unatakiwa kuacha kwanza uunge bega hapo kila kitu, hapo ndio uje upime baadaye. Lakini hapa mimi huwa naenda nayo moja kwa moja kabisa, wanashuka nayo jumla jumla namna hiyo. Sasa kuna swali hapa. Unajua tunapokata hapa tunakuwa na wanafunzi pia ambao wanajifunza physical, sio online. Kwa hiyo kuna swali hapa, naomba tusikilize swali alafu tutalijibu wote, na hii itakuwa ni faida kwa wote wenzetu.
Nimeona ukiwa unapima hapa mzunguko wako hapa ukiwa umekunja hivi. Na ukiwa unampima mtu hatupimagi kwa hapa. Ndio nilikuwa nataka kujua umetumia vipimo gani kupata mzunguko huu hapa.
Okay, sawa. Huyu mwanafunzi wangu anauliza kwamba wakati na nimekata hivi nikachukua tepu nikaanza kupima kwapa nikapata 18. Wakati sasa ambapo wakati tunampima mteja wetu, kawaida yetu huwa tupimi kwapa za wateja kwamba uchukue mviringishe mteja, mnyanyue hivi mteja umpime kikwapa. Umeelewa? Huwezi kumpima mteja wako kwapa. Kwa unachokifanya, nishafundisha hii kwenye koti, kwenye suit kwamba unaposhuka inchi labda hapa wakati tunapima hapa nilishuka inchi 5 kwenye kwapa. Sasa kama nilivyokuambia unapokuwa unapima tulishuka inchi 5 hapa, sawa. Kifua chetu kilikuwa ni 34. Inchi 5 hapa, kwapa tunayoipata mara nyingi lazima tupate kwapa 18, 17 na nusu. Kwa hiyo namna huwezi kumpima mteja kwapa, ila hizi unazoshuka nazo hapa ndizo zinazokudeterminia kwapa yako ni kiasi gani, kwamba ukishuka tu hapa automatically lazima kwapa itakuwa inamtosha huyu mtu mwenye kifua 34. Ukishuka 5 itakuwa inapima, ukishuka 6 na nusu, 30 na fulani, ukishuka 7 mpaka 8. Kwa hiyo hii kwapa unaipata kutokana na zile unazoshuka nazo hapa. Ukishuka zaidi kwapa inazidi kuwa zaidi. Kwa hiyo hii inaendana na bega na hizi za kushuka hapa. Kwa hiyo hiyo ndo jibu lake. Kwa hiyo haina haja ya kumpima mtu kwapa. Ukishapata bega lake na kifua yake, automatically zile unazoshusha hapa utapata raundi ya hii kwapa yote. Bila shaka umenielewa hapo. Sasa tunaendelea. Tushapata kitambaa cha nyuma hichi hapa. Kitambaa chetu cha nyuma hichi hapa. Kwa hiyo lazima tuweke alama sehemu ya yoke inchi 5. Sehemu ya yoke inchi 5 tunakata hapa. Unaona? Sasa hii lazima pia tuikate, tuitoe. Unalinganisha huku na huku pia unalinganisha namna hiyo. Tushamaliza hapa. Sasa baada ya kuwa tumepata kitambaa cha mbele na cha nyuma, hapa tunachofuata ni mikono. Mikono tunakunja hivi, tunakunja hivi. Sasa hii mikono ni 3/4 arm. Mikono ni mikono ya 3/4 ambayo inaishia sehemu fulani hivi ya mikono. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwanza hapa bega lako na kuongeza inchi moja ipo, ni kweli ipo. Sasa unachokifanya unapiga kwanza mstari hapa wa kujua mwanzo ni wapi wa mkono, halafu hapa katikati inchi 4.5 hapa, halafu hapa unatoa inchi 4, sawa. Halafu unapima urefu wa mkono sasa, unapima urefu wa mkono, unapima urefu wa mkono 16. Urefu wa mkono ni 16. Hii hapa 16, unaongeza inchi 2 kwa ajili ya hemi. Huku chini ana 9, unaongeza inchi 1. Hapa ana 11, unaongeza inchi 1. Unapiga mstari, unapiga na mstari hapa. Unachukua rula yako hii, unapiga rula yako hii. Unachukua rula yako hii, unaiweka namna hii. Ukishaiweka namna hii, unakuja unatoa haka fulani namna hiyo. Tayari mkono wako unakuwa umekamilisha. Unachukua viwili sasa hivi. Kumbuka vitambaa vya mbele na vya nyuma vilikuwa vilingani. Tukaona hapa pia unaacha kulinganisha. Kishamaliza hapo, kata huku, kata na huku, unaweka alama.
Na hapo naweka alama pia, kwa sababu hii haina cuff, haina zile bracket za mikono wala cuff. Naweka alama ya kujua ndani ni wapi na nje ni wapi. Kisha maliza hapo, tunakuja sasa tunakata yoke. Tunakata yoke, yoke, yoke. Tunakata yoke, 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 yoke. Hii yoke sasa unakandamizia tu kwa sababu yenyewe tushaikata hapa. Hii unalinganisha tu, hiyo unalinganisha. Sasa hii unazidisha kidogo ili uje ujue kitambaa halisi ni kipi na yoke ni ipi. Namna hiyo. Hapo sasa tunakuwa tumemaliza kukata shati letu la kike. Tukutane sasa kwenye kulishona, tuendelee kujifunza zaidi na zaidi. Yes, tunaendelea kushona. Hapa tuko kwenye kushona. Sasa baada ya kuwa tumeandaa nguo yetu, tunakuja kushona. Kumbuka nguo yetu hatutapiga overlock, kwa hiyo tutaanza kushona vitambaa vya nyuma ambavyo vina yoke. Hivi vitambaa tutapigia mstari na nini. Kwa hiyo tutaanza vitambaa vya nyuma kama ifuatavyo. Wenzetu, mwalimu ni yule yule Imani Casual, na nyuma ya kamera yupo CG K6. Hapa ni Suitland Channel, na usisahau ku like, comment na kusubscribe na kushare kwa marafiki nao wapate maunyama kama haya. Twenzetu pamoja. Sasa tunayo sasa, hii ni kitambaa yetu, hii hapa kitambaa yetu, hii ni yoke. Kwa hiyo tunashona hivi, hii na hii na hii, alafu tunachukua ile kitambaa ya kugeuzia tunaweka kwa chini namna hiyo, tunaweka kwa chini namna hiyo, kisha pamelingana. Namna hiyo. Kishamaliza sasa, umeona hii yoke ambavyo inatengenezwa, umeona inakuwa na vipande viwili hivi. Kwa hiyo usije ukashika hii ukashona hivi, hapana. Hii unaiacha hivi hivi, halafu ndio unagongea uzi hapa wa show. Uzi huu lazima unyoke. Sasa utaangalia sasa, nipigie mwishoni, niache kidogo au niache sana au niache, yani namna ambavyo utafanya ndivyo ambavyo utatakiwa kufanya sehemu zote zinazopita uzi nje. Kwa hiyo hapa utaacha kidogo, tumia hii pasi hapa ndio itakayotuongoza. Namna hiyo. Kishaona namna hiyo, ndio tunaigeuza hii sasa. Hii inakuja hapa namna hiyo. Kishafanya namna hiyo, tunachukua mkasi wetu sasa, tuna shape, tunalinganisha, tunalinganisha. Kishalinganisha hapo, tunalinganisha na hapa shingoni namna hiyo. Kishamaliza hapo, tunachukua vitambaa vyetu ambavyo tayari tushavikunja. Hiki ni kitambaa cha mbele tayari tushakikunja, na hiki ni cha mbele upande mwingine tayari pia tushakikunja. Umeelewa? Ambapo itaenda kukaa hivi, umeona? Kwa hiyo inafuata tunapiga uzi hapa na huku tunapiga uzi hapa, uzi fulani hivi ambao umenyoka. Na pia na upande wa pili. Hakikisha uzi unaopiga hapa uwe umenyoka. Kisha uzi unaopiga hapa uwe umenyoka vizuri kabisa. Sasa kuna vitu vinaitwa darts kwenye shati la kike. Umeona? Shati la kike kutoka eneo la kwapa hadi mazingira haya ndio ambapo tunatakiwa kupiga darts. Umeona? Kwa hiyo sasa tutaangalia katikati ni wapi hapa. Kutoka hapa hapa hadi hapa, kutoka hapa hadi hapa, let's say hapa 9.5, kwa hiyo inchi 4.5 hapa. Umeona? Kwa hiyo sasa umeona hapa darts inaishia mazingira haya na kuishia mazingira fulani hivi hapa. Kwa hiyo inchi 4.5 hapa, hapa ndo kuna darts yetu. Kwa hiyo tutaichonga hapa na hapa tutaipiga namna hii.